Jua linapotua, harakati za kufika nyumbani hushika kasi katika kaunti ya Wajir. Kila mmoja mguu niponye. Haya yote kwa ajili ya kutokiuka amri ya serikali ya kusalia ndani saa 1 jioni, amri inayolenga kusaidia kupunguza kusambaa zaidi kwa janga la korona.
Ni pilika pilika ya kuingia manyumbani kwa ile sheria imewekwa ati ya kwamba mtu asionekane nje saa ya saa 1.
Tunakimbia, kila mmoja anakimbia kwa sababu ya venye serikali alisema, na pengine sheria yenyewe ni hivyo hivyo venye kulingana na wakati huu.
Licha ya serikali ya kaunti ya Wajir kupiga marufuku mahali panapovutia hadhira ya watu kama vile hoteli, utawapata vijana hawa wameketi kwa vikundi wasiojua ni hatari iliyoko ya maambukizi ya korona. Wanapata kopo la chai huku wakipiga gumzo kwa ukaribu, jambo ambalo huibua maswali ya iwapo amri ya kutotoka nje usiku inasaidia, ilhali virusi hivi vinaweza kusambaa kwa haraka katika mkahawa kama huu wakati wa mchana. Katika mji wa Wajir utawapata wakitembea kwa vikundi, wengine wakitembea bega kwa bega na kuzungumza ana kwa ana, ilhali kaunti ya Wajir imetajwa kuwa kwenye hatari ya kusambaa kwa virusi hivyo.
Na hii madhara inasikia ni mbaya kwa sababu ya watu venye wanakuwa na pamoja na kutembea na barabarani pamoja, ndio huwa inaambukizana.
Amri ya kutotoka nje imeathiri sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya biashara na uchukuzi.
Mchana mchana saa zingine tunarasiwa sana. Kwa hivyo si vizuri, kwa sababu wakituambia tuende hakuna pesa kusema kweli.
Sasa nikiwa kama mmoja wa bonda, sisi ile masaa tunatokanga usiku kwenda kubeba abiria, si hatua beba tena. Sasa sisi tuko na woga sana, hata njaa tuko naye.
Giza linapoingia na amri kukiukwa, maafisa wa polisi hushika usukani. Isadin Haji, Nep TV, katika kaunti ya Wajir.